Shike japo one time, oh, one time. Unitulize roho yangu one time, yeah, one time, one time.
Yeah, one time we are back again. It's all about Kass TV. It's a furahi day. Natumai pale nyumbani unapata burudani. Msanii anapiga live performance wakisha pale nyumbani unatoa stress. Anavyosemaga jua kali kuwa weka stress kando, tunaenda kazi. Yes, this is how we do. You call me at DJ Sweet K. Zidi kusema na sisi hapo kwenye mtandao wa kijamii, hebu tuambie unampatia msanii asilimia ngapi? Mimi tayari namuona yuko vizuri vizuri. Sitakwambia ngapi, lakini wewe pale nyumbani niambie unampa asilimia ngapi? Unaonaje miziki ya kwake? Amekuwa akiperform muda huu wote na umekuwa ukifurahia pale nyumbani. Natumai ndivyo anavyofanya. Anyway, Cool Malk the King back again.
Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, we are back.
Naona unazungumzia kuhusiana na naona uandalizi wa video zako, filamu zako ziko salama sana.
Yeah.
Yaani video unahakikisha kuwa umegonga ndipo.
Unajua kitu mimi usemanga ni kitu mziki mi napenda. Unaelewa? Na kama napenda mziki lazima ni invest kwa hii mziki.
Naam.
Unajua kuna wasanii wengine wana invest, angalia ati atapata pesa ngapi at the end of it.
Yes.
Unajua mimi ni mtu wa biashara na kama unataka biashara yako i grow bigger, invest on whatever you are doing or you are selling.
Naam. Definitely.
So unajua mimi invest kwa video zangu, mimi invest sana. Kama ukiangalia hizi video, ile imekula pesa kidogo hapa ni ile imekula 200,000.
Ala, ala.
Eh? Ile imekula pesa kidogo. Hizi video venye ukiangalia hiyo boat, kuchukua hiyo boat si yangu, nilihire. Kuhire hiyo boat unajua ni pesa ngapi wewe?
Hiyo ni yacht.
Wewe kama hiyo year, hii ni how much wewe ukiona?
Tusiwaambie bei, wasanii wengine wataguaya.
Exactly. Ni poa kujua kweli.
Siri ya mnunuzi inakuaga katika maelewano yao, tusiwatishe. Labda umetaja bei ya 200,000 hasa katika uandalizi wa video yako. Hiyo ni bei ndogo sana ambayo unaandaa video yako labda.
Ni kweli.
Kwa msanii mdogo ambaye unahisi kuwa sahihi hasa ametetemeka kuwa mziki itakuwa ngumu kuingia kama nahitaji hela kama hizo kuwekeza kwenye video, unaweza kumwambia neno gani?
Okay, mi ambia wasee, to be honest, honestly speaking, mziki kwa mwana mziki ni expensive. Si rahisi, mimi nakwambia tu kweli.
Naam.
Na kwa mziki talent ni 25%. Talent, hiyo ni talent, ile talanta uko nayo ni 25, 75% ni hizi vitu zingine una invest kwa hii mziki yako, unaona?
Naam. Kabisa.
Juu ukitaka kuniangalia, hebu angalia Diamond, alafu ukuje uangalie Otile Brown, alafu ukuje uangalie wase wengine. Unaweza pata Diamond kuna msee ako na sauti kuimba kumshinda by far, but venye ana invest kwa ngoma yake ama Otile inamweka tu yeye ndio star.
Kabisa. Naam.
Unapata hata mimi ukinipata kuna msee hapo sahii najua anaimba kunishinda, but venye na invest kwa mziki yangu ndio inasaidia mziki yangu, unaona?
Kabisa. Aha.
Na mimi naweza kuambia ule artist ako hapo home, kama una do na unataka kufanya music, mazee naweza kuambia yani jitayarishe kwanza.
Allah.
Ukishajitayarisha, social media siku hizi iko, tafuta tu msee ako na iPhone, shoot to whatever you are singing and ama whatever you are doing, send it. You don't know mwenye anaweza kuwa na watch on the other hand, anaweza kuwa kama uko na talent akusponsor. Unaona, usiwahi kufa tamaa juu mziki ni expensive.
Definitely. Aha.
Jaribu venye unaweza. Hata mimi ukitoa kitu tag me, nikiona imenifurahisha mazee nitakusupport.
Naam.
Because mimi kusupport watu si juu hata right now niko na msanii anaitwa Barry J.
Ah, that's good.
Hata sasa hii nilimtolea, kuna ngoma shatoa, imebaki tu nimlete hapa umuone.
Ala. Kabisa.
So unajua mi napenda kusupport watu.
Naam.
Na wewe kama uko hapo unaona mziki imekuwa expensive, watu wache mchezo.
Naam.
Kuna wasee wengine wananipigia ya mchezo na sipendi mchezo. I'm a businessman.
Yes, definitely.
Mchezo sipendi. So unapata msee anakupigia, mazee niko na ngoma sijarecord nini nini. Sasa nitajuaje uko serious kama uko na ngoma na hujarecord?
Haujarekodi.
Ati nikuimbie usikie. Alafu venye mazee renda fanya, chukua tu chukua jukumu, si kwa ubaya. Chukua jukumu, ende record hata audio. Nitumie audio nisikize. I'll judge you from that. I can't judge you from singing because leo naweza imba poa, kesho imbe baya.
Kabisa. Kabisa.
Unaelewa? So just record something, send it to me.
Naam.
Kama imenibamba nitakusponsor.
Aha. Hivyo ukizungumzia kuhusiana na send it to me, tutafanya haraka haraka sana kwa sababu napendaga sana mtu yote ambaye anapenda kukuza vipaji na kuweza kusupport watu.
Yeah.
So actually let's do this. Kwa hiyo yote ambaye angependa kutuma labda link za kwake kutoka kwako, inakuwaje? Tuingie kwenye social media za handles za kwako.
Social media yangu, okay. Popote uko ukitaka kunitafuta kwa jamii, yani social media, Cool Malk Da King, C O O L M A L K. Da King ni D A K I N G.
Cool Malk Da King everywhere. Nitafute hapo utanipata. But mi naomba mazee tuache mchezo. Hii kitu ni serious. Nitumie audio. Wacha kuniambia ati mazee sija record. Mi napatanga ma DM mingi. Si ati nazilenga, mi huzisoma zote. But napata msemo mwambia, ah, mi niko Coast, nimefanya mziki, sija nini, mazee sija record, niko na talent.
Sijaachia. Aha.
Nitajuaje uko na talent kama unaniambia na mdomo? Kila mtu ako na talent. Unless kuwe sasa nimekuuma ukiperform.
Naam.
Enda hata show zingine, piga hata na beat ya mtu. Mwambie msee akurekodie na simu, nitumie. I'll judge you from that, unaona? And I have a very very huge team wale wananisupport.
Kabisa.
Niko na kina Slim Steve, huyo ni manager. Niko na Tavil, huyo ni PA wangu. Kila kitu ile anataka yeye ndio, usiponiona yeye most of the time yeye ndio usoma hizo vitu mimi husema. Alafu niko na ile Da King Automotive Crew, ile ambapo au sasa wana deal na masekta ya magari.
Aha.
Alafu niko na Da King Kahaya pia wana deal na magari. Hata ukifanya wedding broda na unataka maprado nini ukitaka wedding, mimi nakwambia ukweli, saizi una mazee, life you don't know what tomorrow brings.
Oh, umeenda mbali ndugu yangu, umeenda tu straight to wedding.
So ukidai wedding na uko unataka gari, hala chua boy, hook you up with the V8 ingine.
Na si ungeniambia tu nitumiage kukuja Kass TV, kukuja na kurudi, sio lazima wedding.
Sasa hiyo unajua, let me tell you something. I want to be honest and tell you, live a true life.
Aha. Be honest here. Aha.
Usiae gari unakuja nayo Kass TV kila siku kama huwezi nunua.
Kabisa. Unajua mafans wanasema kuwa hufai kuingia kwenye gari dogo, unafaa kuonekana kama DJ Sweet K unang'aa kwenye magari makubwa.
No, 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 my brother. Z DJ, mimi naweza kuambia ile gari ile uko nayo ile yako ile hata kama ni mzee hiyo, DJ Sweet K, that's your car.
Naam.
Unaelewa? Ile pikipiki yako ile unatembea nayo, hiyo ndio maisha uonyeshe watu.
Kabisa.
Kama unapiga hii kamledha, unapanda ma3. Hata mimi upanda ma3, by the way, let me be honest, mimi upanda ma3.
Naam.
Nikienda shughuli zingine na naona gari bado inaniletea shida mingi, hata na napanda ma3.
Hebu nikukate hapo kidogo na maswali mawili.
Yeah.
Jana nimeona, ilikuwa ni jana majuzi, umepost kwenye TikTok unaendesha Jeep. You understand?
Yeah.
Yeah. Alafu pia kuna swala la wasanii kuweza kufake social media na wanakuja kukufa kwa depression kwa sababu maisha ambayo wanaishi social media inakuwa unexpected kutokana na mafans vile wanavyokuona kwenye televisheni.
Yeah. Iko tofauti na yeah.
Labda kwa jambo kama hilo unaweza kuzungumzia kivipi, kwa sababu ni something very sensitive. Wasanii wengi wamekufa, tumeona wametuacha.
Honestly speaking, hiyo Jeep, by the way, hiyo Jeep mliniona nayo kwa TikTok ni ya brother yangu tena best yangu sana, anaitwa Bonventure.
Kabisa. Kabisa.
Tena ni client kwa Da King Automotive.
Kabisa.
Hiyo Jeep unajua ile anakuambia buda, chukua hii gari pia at least wewe usikiange utamu wa gari kama hii. So unaona hiyo Jeep si yangu.
Aha.
But mimi najua niko na magari zangu zile zina hata most of them ukiangalia vizuri kuna lebo imeandikwanga hapo Lakeside.
Kabisa. Kabisa. That's good.
Ukiona tu gari imeandikwa Lakeside kidogo somewhere, hiyo jue ni ya Da King.
Aha. Na changamoto ya kupanda matatu, na we ni mtu umekuwa kwenye mabillboard, ukifanya advertisement ya 1 2 3 things, labda ushaikutana na mtu akwambia we nakujua, lakini akashtuka, ah, mbona kama nakujua lakini tuko sehemu hii moja.
Yeah. Kuna siku moja nimepanda matatu kutoka Next Gen nikienda town South C.
Kabisa. Yes.
Alafu kuna dem alini recognize, aliniona big, in fact alipiga mpaka picha yako na hiyo billboard hiyo nilitangaza hiyo nini. Huyo dem akaniambia mazee, singekuwa na expect naweza kukupata hapa mazee, you are so simple nini nini.
Yes.
Do you know huyu dem mimi kitu nilifanya?
Yes. Naam.
Nilimwambia tu sawa, usilipe fare, nitalipa fare yako na ujue pia mimi ni binadamu kama wewe, mi upanda ma3 kama venye wewe upanda.
Kabisa. Kabisa.
Akaniambia ni venye pia mimi nataka ningi kufanya vitu kama hizi, how can you hook me up?
Naam.
Nikamwambia wewe the only thing ufanye, unaona social media siku hizi inauza kushinda kila kitu.
Aha. Naam.
Piga mapicha, yani ongea tu vitu mingi kwa create.
Kabisa. Naam.
Ukiangalia Aziad, Azziad ameomoka juu ya social media.
Kabisa.
Sana ni TikTok. So na niliambia tu dem, kitu ile unapenda kufanya, jifanye, jitume ile mbaya sana na hiyo kitu one of these fine days itaku.
Kabisa. Kabisa.
Alafu pia mimi nikamwambia nikipata, cause hizi madeal za ma billboard mimi huzipata.
Kabisa.
Zingine mimi turn down cause my team wakiverify wapate haiko poa, hatuwezi fanya.
Aha. Pesa ifike.
So mi huji turn down. So nikamwambia mimi pia mimi nikipata poa ile unaweza kuwa umekuwa featured ama uitwe, naweza kukuita ufanye. So mimi niko open. Nikipata staff na si mimi natakikana, juu unajua kuna watu wengine client wanakujanga specific, nataka mtu mfupi round ama nataka mtu mrefu tall.
Naam.
Ama nataka mtu mkubwa hivi. So unajua kama ametafuta mtu mfupi round, mimi si mfupi round, mimi ni mrefu ile, unaelewa? So ile naweza pata nikitafuta Sweet K, wewe unaweza ingia hapa.
Ehe. Kabisa.
Huyu unaweza ingia hapa. So mimi nakwambia tu maze, jitume, kujituma
Aha. Aha.
don't fake it.
Kabisa.
Just jitume na ujitume. Kama uko na ma3, uko piga selfie kwa ma3, ambia waseme nimepanda ma3.
Kabisa.
Hata mimi nitapiga selfie kwa ma3 niwaambie napandanga ma3.
Aha. Anaitwa Cool Malk the King.
Hata ndudhi, hata ndudhi. Yeah.
Napenda sana, so humble, amekwambia ni mwanabiashara, he does a lot of things, you understand. Unaona anafanya kazi kubwa. And pia mimi najifunza mambo mengi tu, sio burudani. Na kama kawaida waga nawaambia katika angle ya maisha ya msanii, usiangalie tu mziki wake au burudani, pia angalia unajifunza nini kama binadamu wa kawaida, kwa sababu tunazungumza na watu ambao wanacheza mipira pale nyumbani, wachezaji soka, volleyball, tunazungumza na watu ambao wanafanya biashara zao za bodaboda, mama pale ambaye anakata mboga, tunazungumza na watu kwenye maofisi ambao ni ma CEO. So tunakuwa mfano mzuri wa kuweza kuiga na kuweza kuhakikisha kuwa tunatengeneza generation ambayo inaishi vizuri na vijana ambao wanaweza kujitegemea katika maisha. You understand? So kando na burudani unafaa kupata mafunzo. Yes, call me DJ Sweet K. Amesema pia kuzungumziana na kuwa wasanii unaweza ku reach out na aweze ku support talent ya kwako, basi bila shaka unaweza kumreach out kama Cool Malk Da King kwenye social media handles, lakini pia ukikosea sana unaweza kutupata kama DJ Sweet K ama pia kwenye Samland Show ama Samland KE kwenye Facebook na Instagram. Sema na sisi, tuambie unataka msanii Cool Malk, ungependa kusaidiwa, basi hashtag bila shaka tutaweza kurefer kwake na aweze kupata msaada. Anyway, nyimbo ya Kata hatari sana.
Fire!
Kata, nimependa sana uandalizi wa video yenyewe, nimependa sana umeinvest a lot. Kweli ukizungumzia kweli unatumia not less than 200,000, it's believable.
Yeah.
You understand?
Okay, unajua ni ukweli, unajua hakuna, mimi niliwaambia Sweet K, mi siyai fake life yangu.
Yes.
Mi kwanza maisha yangu nikianza nilianza na Mathare.
Naam, naam.
Na saizi pali life imenipeleka, life imepeleka mpaka sahii.
Naam.
Ukiangalia hata uone hiyo kata mazee unasema life ya huyu msee ni poa. But nimeishi hii life juu si fake. I'm not faking this life. Naishi life yangu na rad garage yangu hiyo ambapo iko South C, na rad garage yangu na rad hiyo, hizo mabiashara zangu ndio mimi run.
Naam. Naam.
Unaelewa? So I'm proud of myself.
Kabisa.
And usiwahi kuwe, mimi nawaambia brother na nakuchanua leo. Ukipanda nduthi hata make sure uko hauna hata specs, uko hivyo wasee wanakuona ule ni Sweet K amepanda nduthi na unawasalimia vipi?
Ehe, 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 ehe. Kabisa.
Ndio unaona ukiingia mtaani ongea na kila mtu, ndio ile unajua wasanii si tuogopanga ati wasee wataniita do, wataitisha do nini.
Naam. Kabisa kabisa.
Ukifika pale waanze kupiga nao story, wasee watakuzoea hata watakuitisha do.
Kabisa.
Hata utapata wengine ndio wanakujenga do.
Aha. Kabisa.
Unaelewa? Hiyo ndio kitu usio semanga, lakini wasanii vitu zote tunapitia ni sisi wenyewe tunajitakia.
That's good. Aha.
Kuwa friendly ya jamii.
Aha. Aha.
Kuna watu wengine walikuwa wanasema tukikuwa friendly wao sana hawatakuja show yako. Hapo ndio watakuja show yako wakijua wanakuja kusupport The King, na huyu ni boy wako, boy wao ule anakuwa nao every day.
Au sio? Kabisa. Yeah, that's good.
Unaelewa?
That's good. That's good.
So mi hiyo ndio venye huambia, na brand nikijenga najenga nikijua I'm poor but one of these fine days nitakuwa richer than venye niko. Ile Mungu amenipatia saizi nashukuru.
Kabisa.
Ile niko nayo kwa sasa hivi nashukuru.
Definitely.
But one of these fine days niko na aim, na hiyo aim yangu lazima nitimize.
Aha. Ala. Yes bana, you need to have goals.
Alafu hata saizi hata venye nakwambia niko na wase wangu wale wananiwatch saizi backyard mzima,
Ukipewa neti funga bao, aha. Aha. Unaweza patia big up watano hivi.
Animal Farm backyard, hao wase wananiwatch, South Sea Finest wananiwatch. Kuna mse mwingine hapo anaitwa Juma, yeye ni youth leader ya South Sea.
Kabisa.
Huyo mse ametujenga sana. Alafu kuna MCA wa area pia ametujenga ile sana, anajenga ma youth. Mimi nawapenda sana, mimi nawaambia hiyo kazi mnafanya, tafadhali tufanyeni hiyo kazi, hiyo ndio ilifanya sisi tukawapenda.
Definitely.
So mimi nakwambia upendo kwetu au ni wase wangu wale niliwajua Mathare au wase wangu huko ni places nishaishi, unaelewa?
Kabisa.
Wananijua. So wakiwa wote wanajua tu The King ni boy wao na wapenda wote.
Neno la mwisho kwa labda mafans wako watarajie nini, album, EP ama uandalizi wako tu kwenye project za kwako ambazo umezipanga exclusive unaweza kutupatia?
Kwa sasa kitu ile naweza sema kuna track nyingine na wakia ya Amapiano ndio nataka ku drop next after Kata.
Ah, that's good.
Ndio ikuja. Alafu niko na msanii huyo nilikuwa nakwambia Barry J, kuna project anafanya saizi with Jergede, ikiisha nataka nimshutie video.
Naam. Yes.
Alafu ndio hawa wase wajue ukweli, nikisema mi support talent na kitu poa ni ukweli.
Kabisa.
So huyu msanii anaitwa Barry J, anakuja na ngoma ingine kali sana inaitwa Pesa Kidogo, yani pesa kidogo tu.
Yes. Aha. Aha.
So hiyo ngoma nitamshutia video, nimpromote vizuri, hiyo video nitasponsor kama yangu, na ndio afanye kazi juu hiyo ni talent na siwezi pata talent iko hivyo. Na yeye ndio first signing artist. Yeah, in fact yeye ni second because me the first, alafu yeye ni second kwa The King Empire. So ni lebo kubwa sana. So mimi nawaambia nikisema nitawasaidia, nitawasaidia. Na kama uko na kazi mzuri nitakusaidia. So nataka hii kuwe sample kwa watu wote. Alafu mimi ile ya mwisho naomba saizi tuko through Thick and thin, wase wanateseka sana, ukue kioo ya mwenzio, ukue unasaidia mwenzio saa zile anataka kitu yoyote.
Asia. Aha. Aha. Aha.
Juu COVID iko, watu wengine wali lose job, watu wengine hawana kazi.
Mhm.
So ile kitu iko, mwenzio akikuitisha hata kitu kidogo, si kama uko na kidogo mgawie. Na pia mimi ukiwa hapo, kama unaweza niitisha, kama niko nayo nitakugawia, na kama sina sitakupatia.
Mhm. Kabisa.
Na kama pia mimi nikikuitisha, naomba unipatie. Na ile nakuitisha saa hii, naomba uingie hapo YouTube, subscribe my YouTube channel, watch, share, like and follow me kwa Instagram.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Niko na wafuasi kidogo sana, naomba unifuate hapo Instagram, unitafute.
Naam. Waongeze nguvu. Mm.
TikTok pia kata challenge iko is going on.
Mhm.
Let me big up Nedi Parela.
Mhm. Kabisa.
Amekata hapo na akaweka challenge na akaset pace. Alafu kuna madancers wangu pia wako hapo, au madancers ukiwaona hao warembo pia wameweka challenge.
Kabisa. Mhm. Naam.
Ingia TikTok, weka challenge ni tag.
Aha. Kabisa.
You never know, kuna kitu inaweza kukuangukia.
Definitely, definitely. Natumai leo nimejifundisha mambo mengi tu, nimejifunza mambo mengi tu, siwezi kutaja moja baada ya nyingine, lakini mwisho wa siku natumai pia pale nyumbani umeketi kidete na pia kitako kuweza kupata mafunzo. You understand, ni msanii ambaye anawaza sana kama kioo cha jamii na yuko hapa kwa sababu ya kukuburudisha wewe kwanza usahau stress ya corona, lakini pia ukumbuke kuna corona. You understand? Stay safe, tunakupenda sana. Kata ndo mziki, tunamaliza nao kwa sasa. This is how we do.
So kata, kata, cool Malk on this, kata, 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 kata.
Jagger Day on the beat.
That booty girl, itabidi nimefuliza.